Naitwa Filipo Mwakibete, ni afisa biashara mkuu Kinondoni. Nimekuja leo kutoa tamko kwa umma. Hii stendi yetu imefunguliwa toka Januari tarehe 11 kwa wale ambao hawafahamu. Sasa tumepata jana mshtuko kidogo kwamba stendi haijafunguliwa, imesusiwa. Hizo taarifa sio sahihi. Gari kama mnavyoziona zinavyozunguka zinapita. Kinachofanyika hapa ni swala la usajili LATRA, maana yake wanaendelea kusajili taratibu. Hapa sisi tunategemea kupokea gari zaidi ya 300. Sasa gari 300 maana yake inategemea watu wamechagua, na gari zinazoingia hapa tumeamua kuzispecify. Kwa hiyo tunaendelea kusajili gari. Kwa gari kadri zinavyozidi kujisajili ndivyo zinavyozidi kuingia stand. Na nitaka niseme mbele ya waandishi wa habari na wananchi wajue, kuanzishwa kwa biashara ni process. Tumejenga kituo cha thamani kubwa kizuri. Sasa mwitikio wa biashara unakuja taratibu. Mteja leo unafungua duka lako, usitegemee kwamba unapata wateja 200. Hiyo sio biashara. Sasa nipende kuwaambia waandishi wa habari kwamba muwe na amani. Sisi kama serikali tuna taratibu zetu ambazo tumeshazipanga. Gari zinaingia na zimesharuhusiwa na abiria wanashuka. Nafikiri mnavyoona gari zinaingia na kutoka. Nafikiri mtazirekodi ili kuweza kuona sasa kitu ambacho kinaendelea hapa. Lakini niwaombe sana pia ndugu waandishi, muwe uenezi wazuri wa East End yetu. Unapoona kuna jambo ambalo lina ukakasi, ni bora ukaja ofisini ukatuuliza ili tukupe majibu sahihi, kuliko tuwe ukachukua tu taarifa kutoka kwa mtu A ukaitoa kwenye jumuiya. Inakuwa inachafua image ya taasisi yako ambaye ni mwandishi wa habari, pia inachafua image ya sisi kama manispaa. Ukisema wamesusia, unajua kususia ni kama dharau. Uwekezaji serikali iliyofanya hapa chini ya usimamizi wa Samia mwenyewe, huwezi kusema wamesusia kituo hiki. Hiki kituo kina thamani kubwa sana. Sasa angalia mazingira yaliyojengwa hapa. Ije kuna stendi ya daradara kwenye taifa hili kama hii? Twende tu wazi. Kwa hiyo mnaweza mkaona namna gani nchi inaweza kaamua kutengeneza mambo yake na yakaenda sawa. Kwa hiyo mimi wito wangu, mnapopata jambo lolote ambalo unaona kabisa hili halijakaa sawa, mkurugenzi yupo, mkuu wa wilaya yupo, sisi kama idara ya biashara tupo, tutatoa ufafanuzi ili uweze kumatch hizo taarifa zako. Inakuwa ni jambo ambalo linakuwa lina balance taarifa. By then unakuta kila mwananchi anakuwa anajua nini kimefanyika. Sasa wito wangu niseme tu kwa watu wa Kinondoni, niwakaribishe sana kwenye stendi yetu. Wamiliki wa magari, changamkieni hii fursa. Hii fursa leo tunaiona ni ya kawaida. Tunawaambia wasajili LATRA kweli magari tumepata mpaka sasa yanafika kwenye magari 40 ambayo yanaingia hapa. Sasa waendelee kuchangamkia kusajili haya magari ili waweze kupata hii fursa na kuitumia hii stendi vizuri. Na bado wafanyabiashara nao wanaendelea kufungua hii biashara haya maeneo. Kwa hiyo waje wachangamkie hii fursa, wafanye biashara za magari. Kama mtu ameagiza kosta yake hapo, aende tu LATRA haraka haraka pale asajili, airuhusu ingie kwenye stendi ya Mwenge. Kwa baada ya kusema haya, pia niwaombe sana popote mnapokuwa waandishi wa habari, jambo lolote linalohusiana na hii stendi ya Mwenge, naombeni sana. Namba yangu nitawapa. Ina maana kama kuna jambo mnaona halijakaa sawa, basi tunaweza tukazungumza tukajadili. Lakini niseme toka Januari tarehe 11 stendi imefunguliwa na huduma zinatolewa na tozo mbalimbali za stendi zinaendelea kutozwa na serikali kwa mujibu wa taratibu za vikao na mpangilio. Kwa hiyo mnaweza mkaona namna gani sasa jinsi kama sisi kama Kinondoni tumejipanga. Lakini kubwa kuliko yote, nitoe wito sasa kwa watu wanaotumia hii stendi wajitahidi sasa kuwa wasafi, kwa sababu sio tena kama ni sehemu ambayo itakuwa ya kurusha takataka. Hapana, hatutaruhusu hilo, kwa sababu pia tuna usimamizi mzuri wa hii stendi yetu, kuna ulinzi hapa, vitu vya watu havitapotea tofauti na stendi zingine. Kwa hiyo niwaombe sana wachangamkie fursa hii, wafanye biashara zao vizuri, wafike maeneo ya kupumzikia kama mnavyoona. Hakuna abiria atakayeloana hapa, hakuna abiria atakayepigwa jua. Kwa anayesubiri gari atapata gari kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme nisisitize tena, taarifa ambazo zinatokea mara nyingi naomba ziwe zina mechi. Una balance taarifa ndipo unaitoa ili angalau tuweze kwenda vizuri. Kubwa kuliko lingine niseme pia wananchi wachangamkie kuitumia hii stendi kupanda magari na kushuka, kwa sababu ndio sehemu yao mama kawaandalia. Kwa hiyo nategemea sasa kuanzia leo na kuendelea kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea, magari mtashuhudia yanaingia mengi sana, na uzuri wake mupo mtarekodi baadhi ya magari ambayo yanaingia na kutoka ili kuona kabisa udhibiti kwamba sasa hapa sasa hii stendi inafanya kazi, na mnaweza mkaona abiria wanavyoshuka na wanavyoendelea na shughuli zao. Kwa mimi niwaombe sana ndugu waandishi, na niwashukuru sana kwa maana ya kuja kwa ajili ya kuona hili swala limekaeje.
Hilo pia kwetu sisi ni credit kama manispaa, lakini pia naomba tunatambua uwepo wenu sana, maanake nyie ni tunasema ndio chakula cha akili na taarifa kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo tutumie hizi nafasi sasa kuhakikisha kwamba ili eneo letu linakuwa ni salama ili liendelee kuwa hamasisho. Kwa hiyo mimi nategemea sana kwenye vipindi, natamani pia mtualike kwenye vipindi tuweze kutoa taarifa zozote zinazohusiana na manispaa ya Kinondoni. Zile ambazo ziko juu ya uwezo wetu basi tutamshirikisha mkuu wa wilaya na mkurugenzi ili waweze kuzitolea maamuzi na maelekezo, lakini zile ambazo ziko chini yetu sisi tuko tayari kama idara. Naomba kuwasilisha hili na niwatakie majukumu mema. Sisi kama idara tuko tayari kushirikiana na kila idara na sekta zingine hususan wanahabari. Ni kweli tunategemea kuwasiliana na watu wa LATRA kwa sababu hii sasa ni mamlaka nyingine. Wale wana utaratibu wao. Ina maana tutakapopata ratiba yao sasa kwamba wamepanga mpaka lini, itakuwa ni jambo ambalo sisi tuliwapa proposal kwamba tunahitaji gari 300. Sasa gari 300 zina utaratibu wake jinsi ya usajili, mtu akamilishe kuanzia kupata plate number na vitu vingine. Sasa hatuwezi kuahidi hapa kwamba tumeweka tarehe fulani mwisho kwa sababu ni mamlaka mbili zinazotegemeana. Kwa hiyo tutakapopata taarifa kabisa kwamba wao utaratibu wao wameuweka kwa utaratibu upi, then tutakuja kutoa taarifa kwamba mwisho itakuwa siku fulani, lakini lazima hizi mamlaka ziwe zinawasiliana. Iko hivi jamani, wakati wa makumbusho hii stendi inapovunjwa hali haikuwa hivi Dar es Salaam. Uhitaji haukuwa hivi, maanake mahitaji yameongezeka. Sasa mahitaji yanapoongezeka hatuwezi kutoa stendi moja kwa sababu ya hii stendi. Hii stendi ndio maana tumesema inasajili magari mengine. Kwa usajili wa magari 300 maanake ni itikio la watu wanaonunua magari kwamba tutapeleka ruti gani. Kwa hiyo stendi ya makumbusho itabaki kama ilivyo na utaratibu wake wa makumbusho utabaki kama ulivyo. Stendi ya Mwenge hiyo unaoisema itabaki kama ilivyo kwa sababu hatuwezi kuvunja stendi zingine zinazotoa huduma kwa wananchi kwa sababu ya stendi moja. Ndio maana hii stendi inalishwa na magari ambayo yanasajiliwa na LATRA. Kwa hiyo atakapokuwa yamekamilika au magari 300, basi sasa hapa sisi stendi yetu itakuwa iko safi. Lakini pia niseme uhitaji kila siku unakuwa kwa mujibu wa taratibu za ukuaji wa kiuchumi na maendeleo ya binadamu. Gari zilizokuwepo wakati huo, wakati stendi inavunjwa, sio sasa hivi. Population ya magari imeongezeka. Sasa ili ziweze kucheua, basi ndio maana tumeanzisha hii stendi ili iweze kutoa huduma kwa ujumla. Kwa hiyo zile za makumbusho na Mwenge tunazitambua kama stendi za manispaa na zimeanzishwa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Huwezi kumshusha mwananchi hapa alafu kasema stendi ya makumbusho haipo, atembee kwa mguu. Kwa ndio maana tunasema tunaanzisha. Mfano, labda nitoe mfano mdogo. Serikali inapoanzisha shule haimaanishi shule iliyokuwepo ivunjwe ili wanafunzi waje wasome shule iliyoanzishwa mpya. Tunaangalia uhitaji wa shule eneo fulani, ndivyo tunaanzisha huduma. Kwa hiyo tumeangalia kabisa uhitaji wa magari ni mkubwa. Hapa sasa hivi zinaingia mpaka bajaji. Wakati huo unavyozungumza, wakati huo hii stendi inavunjwa, bajaji zinaweza zikawa ziko 20 tu, lakini sasa hivi angalia bajaji zilivyo nyingi. Kwa hapa tumeruhusu bajaji pamoja na nini na magari yataingia hapa kutoa huduma. Kwa hiyo ili wananchi waweze kupata huduma na mambo mengine yaende sawa. Labda niseme kitu kimoja, ndugu waandishi wa habari. Mara nyingi kwenye kila kitu kinakuwa na utaratibu. Tunataka watu kwanza watambue kwamba tunaanza kutoa huduma. Uzinduzi huo unafuata ratiba za viongozi. Na utaratibu wa ratiba za uzinduzi nafikiri zinafahamika. Tuna maeneo mengi ya kuzindua katika manispaa yetu ya Kinondoni. Tuna soko la Tandale, na soko la Tandale litazinduliwa baada ya wananchi kuingia mle ndani kuona je, hili soko linastahili, sisi tuna changamoto gani? Ili tunapozindua tujue kabisa mwitikio wa hilo soko upoje. Sasa hii stendi sisi tumeona kwanza tuanze watu waanze kuitumia. Wakishaitumia wakawa huru, sasa ndipo uzinduzi unafanyika, kwa sababu ratiba, mfano huwezi kumpangia labda ratiba mheshimiwa waziri mkuu au rais au makamu wa rais au kiongozi yote kuja kuzindua kabla mambo hamjayaseto. Tunatengeneza hii wananchi waone hii stendi sasa inatumika, wanaenjoy kiasi gani, changamoto ni nini, ili sisi tuendelee kujipanga sasa kwamba okay, kwa changamoto hii tuirahisishe, tuimalize. Anapokuja kiongozi anazindua, azindue kitu ambacho kiko very clear. Isionekane kiongozi anazindua na kuambia hapa panavuja, inakuwa haileti picha nzuri, inaonekana kama hatuko serious. Kwa hiyo ili tutengeneze userious, tunaendelea kukaribisha wadau ambao ni Watanzania watumie huduma hii. Itakapofika wakati wa uzinduzi, jiwe kama ni la msingi na vitu vingine vitafanyika. Kwa mradi huu haiepukiki, lazima utazinduliwa. Unapozinduliwa lazima tuweke cheers, kwa maana ya kuona wale wadau wanaotumia hii stand wapo. Sasa hatuwezi kuzindua nini eneo wakati hamna anayetumia. Hili kitu ambacho kinakuwa kidogo kinaleta mkanganyiko kidogo. Kwa lazima na sisi tunajipanga ili anapofika kiongozi anaona kweli hapa gari zipo, watu wanatumia stand. Tunasema sasa tuna uzinduzi rasmi, tutatengeneza taratibu ambazo zipo za kitaratibu za uzinduzi na eneo litazinduliwa. Haya maeneo tunapokuwa tumeshamkodisha mtu, sisi huwa tuna taratibu mbili. Kwanza tunaenda kwenye mazingira yale ya kawaida. Huyu mtu tumeshampangisha nafasi ya biashara. Sasa swala la kujipanga ni la kwake kwanza. Hilo lazima tumpe mtu uhuru kwamba mtu lazima sasa, huwezi kumwambia leo mtu amelipa kodi yake, inategemeana labda na process mkopo. Huwezi kumwambia tunakuambia kesho lazima umefungua biashara. Jambo la kwanza, kwa sababu Kila kitu ni procedure. Sisi ambacho tunaweza tukasema kwenye hili, tutakaa nao wadau ambao tumewapangisha kwamba sasa jamani, tufike mara tuwe serious na eneo letu. Nafikiri baada hapa tutawaita tena kwamba sasa tumekubaliana siku fulani, lakini tunaomba tuwaambie ukweli. Mitaji ya biashara ni process. Mtu mwingine anaweza kawa ameagiza mzigo toka China, lakini meli iweze kufika hapa inaweza ikawa imekula labda muda fulani, au ndo mizigo inapakiwa. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo zipo, na nishukuru kama umedeclare kabisa kwamba kuna watu waliofungua. Sasa hawa ambao hawajafungua sisi tutawaita, tujadiliane nao, tupate maoni yao kabla hatujatoa maamuzi ya kusema sasa tuwape fursa hii watu wengine, kwa sababu vitu hivi vinaenda kwa taratibu. Mwingine anaweza ka process mkopo akamwambia bwana manager hayupo, kasafiri nje ya nchi, anaye saini mkataba wako labda wa fedha fulani nyingi. Sasa vitu hivi vyote vinahitaji ni utaratibu. Lazima kwenye biashara kuna kitu kinaitwa freedom of mind. Lazima huyu mtu mpe uhuru. Kumpangisha huwezi kumpa tena masharti magumu ambayo inafikia mara anakata tamaa, kwa sababu tunaamini hakunaga mtaji wa kuwekeza tu wa shilingi 200. Unahitaji baada ya kulipa kodi unahitaji ufanye recovery. Zile gharama ulizolipa kodi unafanyaje? Lakini lingine sisi tunaendelea kuhesabu kodi. Afungue asifungue tunahesabu kodi. Ikiisha tutarudi bana, hukufungua eneo letu la biashara. Tunachotaka sisi kodi yetu. Kwa utaona namna gani hapo ni win-win. Kwa yeye anaingia hasara, hafungui chumba. Utaratibu wetu sisi huu mnada kwanza, hizi frame hazikupangishwa man to man. Hizi frame zilipangishwa kwa mtandao wa Tausi. Kwa tunapandisha watu wanabidi, wanaomba, wana compete, wanachukua frame. Sasa iko hivi, haiwezi kuwa mkataba ndani ya mkataba. Kwa kama kuna mtu anayejichanganya kuja kuchukua hizi frame kwa maana ya bei juu, huyo ni kama anapoteza muda, kwa sababu system kwanza imtambui. Sisi tunayemtambua ni number 1 ambaye tulimuingiza kwenye mfumo na akabidi aka-apply na akapata nafasi. Huyo ndo mpangaji wetu. Sasa hivyo vishoka vingine, niseme ndugu waandishi, unajua kudili na vishoka hatuwezi, lakini nataka niseme kwamba hakunaga kishoka kwenye eneo letu hili ambaye amepanga frame naye anapangisha kwa bei juu, haipo. Kwa mkataba gani? Kwa sababu sisi baada ya hapa tutaendelea kupitia mkataba wa mtu mmoja baada ya mwingine, kwa sababu uzuri wake wana picha na wako kwenye system wanaonekana. Kwa kama kuna mtu atajichanganya kuja kupanga hapa, niseme tu kweli mbele ya waandishi wa habari, anapoteza muda, atapoteza pesa zake, kwa sababu sisi tuko makini na tuko smart kwenye hili swala. Na ndio maana tunasema frame zetu zote kwenye manispaa ya Kinondoni zitapangishwa kwenye mfumo. Hatutegemei kupangisha ile ya kujuana juana, mkataba si umepita nyuma hapa, si umefanyaje? Hapana. Tutatenda haki, aliyebidi akapata atapata, ambaye amekosa basi ni bahati mbaya. Lakini pia tunataka tuwahamasishe Watanzania, mifumo ya kupanga kama nyumba za upangaji wa mtaani haupo kwenye mipango ya serikali. Serikali ina mifumo yake ya upangishaji. Hivyo tunahitaji sana kutoa elimu kwa ujumla, lakini pia tunaomba sana muje ofisini mtuulize huo mfumo upoje, tuwaelekeze, lakini pia na sisi tutatumia vyombo vya habari kuwafundisha kwamba bana mfumo uko 1 2 3 ili uweze kupata frame, ili kuepusha kwamba mimi nimekosa frame, basi tutakwambia ingia kwenye mfumo huu ubidi ili uweze kupata hiyo frame. Tunataka kuepukana na hilo kwa sababu linakuwa na lawama nyingi sana. Mimi ni fulani nimekosa. Hapana, tunataka tuende kwa haki, ingia kwenye mfumo, omba kama ilivyo vitu vingine ambavyo watu wanaomba. Jumla frame ziko 100 na kama na 80 hivi, huku ndani na nje na nyuma na juu. Sasa hiyo ndio uhitaji wa stand. Sasa unaweza ukaona zote zimepangishwa, ndio huo uhitaji ambao unachukua hizi ili eneo hapa zimejaa, ziko furu. Sasa swala la kufungua biashara, nataka narudi pale pale, swala la kufungua biashara ni demokrasia ya mtu. Sisi tunachoangalia, mfano mtu kishampangisha nyumba, huwezi kumwambia niletee kitanda kesho. Yeye ameshapanga nyumba pale, amekupa kodi, wewe unachoangalia anaingia lini. Miezi 6 imepita hajaja, bwana miezi 6 imeisha, sasa naomba kodi yangu. Sina, chukua mtu mwingine weka pale. Ndio utaratibu ulivyo. Sasa labda niseme jambo lingine, ile jambo ni la kiofisi. Ile jambo ni la kiofisi kwa sababu huyu mtu tumempangisha na nimesema tutawaita kufanya nao kikao tukubaliane. Okay, mmeshapanga sasa ni miezi 2 imeisha 3. Sasa tunafanyaje ili tuweze kutoka hapo? Watu tukubaliane lini mtakuwa tayari kufungua hata hizi frame, kuanza kudecorate na kuweka mambo mengine yakae sawa. Huo utaratibu utakuja, lakini hatuwezi kutumia command kwenye hili kwa sababu anapokuja kupanga hatukumtafuta, alibidi akapata nafasi. Hasa swala la sisi kuchangamsha stendi. Stendi kwanza niseme tu kweli kwamba imechangamsha. Sisi tunachoangalia kwenye stendi sio mfanyabiashara peke yake. Tunaangalia gari zinaingia ndio, abiria anashuka ndio, maana ndio stendi maana yake. Kwa hii frame ya biashara inakuja kama ni tuna supplement kwa ajili ya kumsaidia huyu abiria anapotaka huduma azipate hapa karibu. Kwa hiyo sisi tunasema hii ni uhuru wa wafanyabiashara, acha wapange mitaji yao ili baadaye mkija tena mje mtuhoji kwamba mbona wamepanga bidhaa zimekuwa nyingi kuliko hela tulizonazo. Inaweza ikawa ni jambo zuri zaidi ili tuweze kwenda sawa. Lakini nafikiri wakija kupanga bidhaa hapa tutahitaji watu mje mnunue pia, kwa Kwa sababu zikipangwa hapa mnakuja mnafanya window shopping, unapanda gari yako hapa na maisha yanaendelea. Ndio maana ya stendi. Ndio maana kuna huduma zote hapa, kuna choo, kuna kila kitu. Stendi ya Mwenge ipo kwa sababu gani? Kwanza niwaambie, inarahisisha watu wa kwenda viwandani kule waweze kupata huduma. Sasa leo hii ukasema stendi ya Mwenge unaifunga, hii niseme mbele ya waandishi wa habari haiko sawa. Ni maneno tuseme ya kwenye kahawa, kwenye vijiwe vya kahawa labda. Lakini sisi kama idara tumetoa maelekezo kwamba stendi ya Mwenge itabaki kama ilivyo, watalipa ushuru pale. Stendi ya Makumbusho itabaki pale, watalipa ushuru. Stendi ya Mwenge itabaki hapa, watalipa ushuru na huduma watu wapate kama zinavyoendelea kupatikana. Lakini ombi langu kwa zile ruti za Makumbusho, tunaweza tukaruhusu kwa kipindi fulani wakapita tu kama wanapita kama njia nyingine tu, lakini tu angalau watu, mtu mwingine anaweza akatamani ashuke Mwenge, ameona ametamani kitu, anaweza akashuka alafu gari zikaenda. Kwa hiyo mimi baada ya kusema haya, stendi ya Coca-Cola,
Coca-Cola.
kikao hiki ni cha kwangu. Kwa hiyo niseme kitu kimoja. Niseme kitu kimoja cha msingi sana. Haya magari ambayo sisi tumeruhusu yapite hapa yamesajiliwa na LATRA. Idadi nafikiri nimeshasema mpaka sasa tuna magari hayo almost 40, lakini tunategemea kuwa na magari 300 kwenye hii stendi. Sasa hapo unaweza ukaona kwamba stendi ipo, nguvu ya watu kununua magari labda ikawa ndogo, lakini tunategemea na sisi nataka niseme na tunakaribisha manispaa zingine zenye magari, sio Kinondoni peke yake. Ili naomba niliweke wazi. Wewe una gari yako Temeke, unaona haufanyi vizuri biashara, ina standard, nenda pale LATRA, sajili gari, lete Mwenge. Tutafanya biashara, hatuzuii, ni Watanzania wote. Wewe unatoka popote, wewe lete gari yako, kikubwa ipitie taratibu za LATRA, zifike hizo gari 300. Tunataka hivyo, hatutaki kusema sisi tumejifungia Kinondoni pekee yetu. Wewe una gari Ilala, una gari si wapi huko Ubungo, si wapi, tuletee gari, nenda LATRA sajili, ilete gari, ifanye kazi biashara Mwenge. Una gari hata wapi, ni Morogoro, wewe lete hapa tufanye biashara. Ndicho tunachokitaka sisi. Hatujifungii kwamba haya magari yatoke Kinondoni peke yake. Hapana, tunataka nchi nzima watu wapate huduma hii. Hii stand ni ya nchi nzima. Kwa hiyo ina maana kila mtu yuko huru kupata huduma hapa, na ndio maana hapa hatuangaliani urefu wala rangi.
Namba za gari mnaanza kusajili gari zenye namba ngapi, kuanzia namba ngapi?
Sasa hilo swali niseme kitu kimoja kwamba gari tunaanza kusajili namba ngapi mpaka ngapi, atapata utaratibu akienda LATRA. Ndio maana nikasema utaratibu huu una taasisi mbili zinazofanya kazi. Atapewa pale mwongozo, gari yako iwe namba ngapi, inasoma alama yake iweje, uandikeje, mpaka uniform zimeandikwa pale. Kwa hiyo hivi vitu vinategemea na hizi taasisi mbili. Siwezi kujibu swala la taasisi nyingine nikalijibia hapa.
Jina langu naitwa Mr. Juma Bashombega, ni mwenyekiti wa Umoja wa Madereva, Makondakta na Wasimamizi wa Daladala mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nilichokuwa nakihitaji, afisa biashara alizungumza kwa kusema kwamba kuna stendi ambayo iko pale njia panda ya Coca-Cola kwamba hiyo haitoingia humu ndani. Kile kitu kidogo mimi binafsi kama mwenyekiti wa madereva wa daladala mkoa wa Dar es Salaam kimenichanganya kidogo, kwa sababu ile stendi ya kule ambayo iko kule njia panda ya Coca-Cola ile sio stendi, yale ni maegesho tu, na especially liko eneo la TANROADS, ile sio eneo la manispaa, ile ni eneo la TANROADS, alafu ni sehemu ambayo ni risk area. Sasa magari yaliokuwepo kule tulikubaliana kwamba yafanye subira pindi stendi ya hapa itakapokuwa imemalizika, yale ndio yaingie hapa. Sasa hapa anapozungumza kwamba yale yatabaki pale pale, kidogo mimi nimechanganyikiwa, na nikitoka hapa nafikiri nitafanya kikao na wenzangu kujua kitu gani kinaendelea.
Naitwa George Richard, ni dereva wa gari za njia Koka Mnazi Mmoja, yaani Mwenge kupitia Sinza, Shekilango, Mabibo, Kigogo mpaka Kariakoo. Sisi tulichokuwa tunaomba ni kwamba tungepewa ruhusa tuweze kuingia hapa ndani, na hata sisi gari zetu sisi asilimia kubwa ndo zina watu kwa hapa Mwenge, na ndo gari ambazo zinatambulika kwa Mwenge. Kwa hiyo tukipata fursa ya kuweza kuingia hapa ndani, pia stendi itakuwa imechangamka, na hata kwa kipato pia kwa upande wa stendi itakuwa wanaingiza, kwa sababu gari zetu sisi ndo zina watu wengi, watu wa masokoni, watu wa Bunju, watu wanatoka Tegeta, watu wanatoka Bagamoyo, wote wanakuja hapa wanaenda sokoni Mabibo. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunaomba ni kwamba tupewe nafasi tuweze kuingiza gari zetu za njia Koka hapa ndani. Mfano kama mimi bosi wangu sisi tunaendesha Papa Fololo. Bosi wetu sisi sasa hivi amegoma gari zisiingie hapa ndani kwa sababu hajapata mwafaka maalum. Tumepewa barua kwamba tunaruhusiwa tuingize gari ndani, lakini barua hizo hazina utambulisho maalum kutoka kwa viongozi ngazi za juu. Kwa hiyo bado tupo kwenye mvutano, tunashindwa kuelewa sisi mwafaka wetu ni nini, sisi madereva njia hatupoi.
Kwa majina mimi naitwa Maki Mushi. Kwanza kabisa tunaomba daladala zianze kupaki maeneo haya, kwa sababu daladala zinaonekana yani ni chache, zinakuja zinapita. Yaani kwa mfano kama imepita muda huu ya Mbagala, unaweza ukali saa moja ikapita nyingine. Kwanza ni gari ni chache, tunaomba tuongezewe magari. Nadhani hiyo itatusaidia stendi yetu kuchangamka.
Kwa majina naitwa Elias Hospita, ni mfanyabiashara wa Mwenge, niko jirani na hii stendi. Hii stendi kifupi ni kwamba imezubaa kulingana kwamba kwanza frame hazijafunguliwa, yani wamefungua watu wachache sana. Ukiangalia frame ni nyingi, lakini ukuta watu waliofungua frame hawazidi hata watu 10. Umeona? Na kitu kinachochelewesha hii stendi isichangamke ni kutokana na frame hazijafunguliwa. Umeona? Na unakuta watu wameshalipia hapo, wameshawekeza, kuna watu wana mikopo, umeona? Alafu unakuta biashara hafungui. Na hafungui kwa sababu gani? Mtu hawezi akafungua biashara alafu unakuta mazingira kama haya hapa, hamna movement ya watu, hamna chochote kinachoendelea. Hii inasababisha na kwamba frame haijachangamka, na kuna watu nasikia wamewekeza hapo watu wakubwa wakubwa, lakini sasa nashindwa kuelewa ni kwa nini hawafungui biashara na sielewi ni nini kinachosababisha mpaka sasa hivi pako hivi.